Bwana, mambo vipi? Uko poa? Unatazama Mtanzania Digital. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Asante sana kwa mjanja ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Pia asante sana kwa mwamba ambaye yupo nyuma ya kamera anaitwa Imani. Katika kuuza vile vile mziki wa bongo wa Kitanzania, Tanzania Digital bado tunaendelea kuamini na kusupport wasanii tofauti tofauti. Na leo ninaye mmoja kati ya msanii wa hapa hapa Tanzania, anatokea kwenye bendi ya Bogoss Family, Bogoss Music, anaitwa ISCO. Mambo vipi?
Kama kawa bro, niko poa kabisa.
Uko poa? Tuanzie kwenye maana jina lako ISCO. Ni nini na kwa nini ISCO?
Bwana, maana jina langu bwana ni Presida mwenyewe Nyoshi Sadati ndio aliweza kunipa hili jina. Sikujua kwa sababu gani, ila napenda sana kuangalia mpira. Na ISCO ni jina la mchezaji ambaye yupo Real Madrid. Nadhani watu wanamfahamu. Kwa hiyo nafikiri uwezo wangu mimi kwa voko yangu wa kuimba ndio maana akaona na akaweza kunifananisha na mchezaji wa mpira ISCO. Kutokana na kipaji chake anachokuwa nazo ndani ni mahiri sana. Yeah.
Okay. ISCO, turudi nyuma sasa, mwisho wa siku naamini kuwa ulitokea mbali kwa kuamini kuwa una kipaji cha muziki. Safari yako mzee baba, kwanza kugundua kwamba una kipaji cha kuimba ilikuwa ni muda gani na unakumbuka nini kwanza?
Dai bwana, mimi nakumbuka kwamba safari yangu ya kwanza kuimba nilianza kuimba muziki kwa kweli nimeanza kufanya toka mwaka 2012, ila kujigundua kama mimi na kipaji cha kuimba nafikiri toka niko darasa la pili, kwa sababu ni kipindi nipo darasani nakumbuka nilikuwa napenda kuandika andika kama mistari, pia nilikuwa mchoraji tu mzuri ambaye nilikuwa nachora, umeona. Nikaja kujigundua kama mimi na kipaji ndani yake. Umeona damu yangu yani nina kipaji cha yani muziki pamoja na uchoraji pia.
Okay.
Yeah.
Dizo Melody, moja kati ya watu wanaotokea katika bendi yenu ya Bogoss Family, Bogoss Music. Nilimuuliza ni nani ambaye alikuwa unamtazama kwa kuamini mimi natamani kuwa kama yeye. Akaniambia kwa namnukuu, mimi ni mimi na natamani kuwa kama mimi. Kwako ISCO vipi?
Kweli kabisa mwenyewe natamani kuwa kama mimi kama anavyosema yeye. Umeona?
Na hakuna mtu yoyote ambaye ulikuwa unamtamani kwa kipindi hicho kuja kuamini kuwa kama yeye?
Kwa kweli mtu ambaye nilikuwa namtamani zaidi, nilikuwa namtamani sana ASLAY, kwa sababu nilikuwa nimeanza kumfuatilia kitambo sana toka kwa moto, na toka anachia ngoma yake ya kwanza ile ambayo kabla yupo kwenye kundi inaitwa Naenda Kusema kwa Mama. Yeah, nilikuwa namfuatilia sana, nilikuwa natamani sana kuwa kama yeye, nilikuwa naiga hata nyendo zake pia.
Okay. Kwa nini ASLAY asiwe Mbosso?
Kutokana na juhudi zake na kazi yake na voko yake pia alivyokuwa anaimba, mimi nilikuwa nimeridhika nayo yani.
Okay. Kwa hiyo ni kitu tukiweka mchuano kati ya Mbosso na ASLAY unamchagua ASLAY.
Yeah. Kama kawaida. Yeah.
Okay, tuzungumzie sasa project ambazo umekuja kutambulisha kupitia Mtanzania Digital ni zipi?
Bwana, project kwa kweli kwa sasa hivi bado sikuweza kuanza kuachia project, ila kuna project ambayo tumeweza kuiachia, niko mimi na ndugu yangu ambaye nipo naye katika bendi ya Bogoss, anaitwa Bejose. Kuna kazi inaitwa Twende. Hiyo ipo YouTube channel, pia watu wanaweza kusubscribe katika YouTube channel yangu ambaye jina nalotumia ni ISCO yeye. Yeah, hiyo ndo kazi ambayo kidogo naweza nikaiongelea kwa sasa hivi, ambayo ipo tayari, ambayo tushaiachia.
Okay. Umechia pia na video.
Hapana, ni audio tu.
Umefanya na nani audio?
Audio nimefanya na producer ambaye anaitwa Siano Mikono. Yeah.
Na ugumu ulikuwa wapi kwenye hiyo kazi, kwenye kuifanya?
Dai bwana, ugumu ulikopo vipi? Kwa sababu kuna nyimbo ambayo ibidi tuanze kufanya. Ilikuwa sio Twende, kuna nyimbo nyingine, lakini kutoka na midundo aliyogonga Siano tukaja kujikuta tumepata kitu kingine kipya ambao tukaja kujikuta tumetengeneza idea ya nyimbo nyingine ambayo kama hiyo inayoitwa Twende kwa sasa hivi. Umeona? Yaani ilitokea tu hivyo namna gani vipi, kwa sababu nyimbo tulitaka tufanye tukawa tushaiandaa kabisa, lakini tukaja kujikuta tunaanza kuumiza tena kichwa kuandika kitu kingine. Tukaona kama ile nyimbo tukiifanya katika beat haitopendeza. Ni ile tukaandika nyimbo beat ya nyimbo ambayo itapendeza katika beat hiyo ambayo aliweza kuigonga producer. Kwa hiyo tukaamua kuiandika nyimbo hiyo inayotambulika kwa jina la Twende.
Okay. Turudi kwenye kumzungumzia bosi wenu, kwa kumaanisha kumzungumzia kiongozi wenu wa bendi Nyoshi Al Sadat, rais wa milele. Kuna maneno ambayo yamesemekana au kuna skendo ambazo zilizoaminika kuwa Nyoshi ni mtu ambaye anaga msimamo, kwa kumaanisha ni mtu ambaye ametoka hapa, amekuja hapa, ametoka bendi hii, ameenda hii. Kwako una maoni gani juu ya kuongelea hiki kitu kupitia Nyoshi?
Dai bwana, hayo maneno ya watu. Hayo ni maneno ya watu, hata kwenye kanga yapo mimi naamini. Sidhani kama presida wetu yupo hivyo. Mimi ninachojua presida wetu ni mtu ambaye mwenye moyo wa upendo, mwenye moyo wa huruma, mtu anayejali. Lakini kutokana na maneno anaongea mimi naamini ni mabifi yao tu, ni vinyongo vyao walizokuwa nazo. Sidhani kama yupo hivyo kama wanavyoongelea.
Okay.
Yeah.
Kwa muongelee hapa kama bosi, mwisho wa siku akulipe mshahara mzee.
Hapana, sio hivyo. Kutokana hamna, kutokana nilivyoishi naye pia nimemsoma tabia yake, kwa hiyo siwezi kuongea uongo.
Unamuogopi? Okay.
Yeah.
Okay. Turudi kwenye kuzungumzia mziki wa bendi. Unahisi mziki wa bendi pia unakwama wapi ISCO?
La, mzigo wa bendi unapokwama kwa sababu nahisi sasa hivi hakuna support ya watu kuweza kuisupport mzigo wa bendi na pia media. Umeona? Mimi naamini kwamba Watanzania wanapenda sana mzigo wa bendi kusikiliza, lakini kutokana na media nazo imekosa jinsi ya kuweza kuisupport na kuweza kuinua tena mziki zaidi ya tu kuweza kuwapa promo miziki mingine. Kikubwa mimi ninachofikiri kwamba waweze kukaa na kuweza kulifikiria hili swala kwamba hata mziki wa dance pia ni mziki pia, kwa hiyo inabidi waweze tu kuitia katika promo ambayo inatakiwa, kwa sababu katika vipindi vyao inabidi nao pia waweze kupiga. Sio kila saa piga mziki huo huo Bongo Flava, muziki mingine Niger, na gani vipi ya bongo, hata dance pia ni mziki nao.
Okay.
Yeah.
Nataka nirudi kwa kuamini kuwa changamoto zipo kwenye mziki wa bendi, si ndio? Na umeziongelea hizi kupitia changamoto zinazokwamisha mziki wa bendi. Kwako ni kitu gani ambacho hutokisahau katika maisha yako juu ya harakati za music?
Da bwana, kitu ambacho sitokuja kukisahau kwa kweli ni siku ya kwanza ambayo naenda kuingia studio. Nilikuwa natetemeka kishenzi, nasema kwamba mimi kweli ndo naenda kurekodi. Yaani ile mic nikiingia nahisi kama kuna jini ndani ya mic. Yaani naweza nikafanya hivi kwa natetemeka, yani ule uoga fulani ambao naweza kuwa nao. Yaani hicho kitu ambacho sitaweza kukisahau kwa kweli. Ila kwa sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu nimezoea, kwa hiyo hata kunipeleka studio kama kawaida nafanya maajabu. Siwezi kuogopa tena kitu chochote.
Acha masiara.
Amini kwamba.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hapa namweka Christian Bella, hapa namweka Jose Mara. Karata yako naitupa kwa nani?
Bwana Jose Mara.
Kwa nini Jose Mara?
Mimi napenda sana sauti yake anavyoimba pia.
Kingine zaidi ya hapo.
Ana uwezo mzuri pia kuimba. Japo Christian Bella naye yuko vizuri sana.
Kwa hiyo karata yako naitupa kweli kwa Jose Mara, unamwacha Christian Bella Isco?
Jose Mara mimi namuelewa sana. Sana.
Christian Bella ni mkali lakini mzee.
Naye nafahamu ni mkali sana, ila kutokana naye alishatangulia na pia akishajitambua muziki gani ambao aweze kufanya. Jose Mara kwa sasa hivi anafanya muziki ule ule wa dance. Christian Bella anabadilika badilika, kwa hiyo nakutana na kamzidi kwa kupitia hivyo. Ila Jose Mara ni msanii ambaye ni mkali kwa kweli, mimi ninavyoona. Yuko vizuri pia. Kwa hiyo napenda hata anavyoimba pia, sauti yake magani vivyo yani. Yeah.
Kuna wadau pia wanakutazama kupitia Mtanzania Digital, wadau bendi tofauti tofauti. Mfano sasa wanataka kutoe Bogoos Band pale. Vipi kwako mzee?
Ai bwana, hiyo itakuwa ngumu sana.
Kwa nini?
Kutokana na bendi yenyewe tulivyoanza nayo, sidhani kama inaweza kutoka. Umeona sisi ndo waanzilishi wa bendi. Sisi tumeanza kupigiwa kwenye sufuria, ni drums ni sufuria. Kwa hiyo tumekaa ni tumevumilia mengi sana kupitia mpaka bendi imekuja kuzinduliwa. Kwa hiyo mtu anapokuja kuniambia kwamba wewe unataka nikutoe kwenye Bogos nini, naona kama ananizingua tu. Anaweza akanitoa kwenye Bogos afu nikaenda kwenye bendi nyingine, afu kwenye bendi nyingine akaanza majungu namna gani vipi, nikaonekana mimi aushwa nikabwagwa vile vile. Nikamwacha president wangu ambaye nimetoka naye mbali sana. Kwa hiyo kitu kinakuwa kigumu, siwezi kuwa hivyo. Yeah.
Okay. ISCO tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2019 Tanzania tulipata msiba kwa mtunguli katika tasnia ya burudani kwa kumkumbuka Ruge Mutahaba. Kwako kuondoka kwa Ruge Mutahaba unahisi kumeleta dalili gani mbaya au kumeleta madhara gani mabaya kwenye mziki wa bendi?
Da, bwana Ruge mimi nafikiri ni mtu ambaye kidogo alikuwa ana support kazi za muziki wa dance pia. Ana mchango wake mkubwa sana na nafikiri ameweza kufahamiana na President Nyoshi ni muda mrefu sana. Ya, nakumbuka President alinihadisia kwamba Mheshimiwa Ruge ni mtu ambaye aliweza kutoka naye mbali, kwa sababu hata Clouds kwa mara ya kwanza anaingia President Nyoshi waliweza kuvaa t-shirt ya Clouds na alikuwa na Ruge, na Ruge kidogo aliweza kumsaidia vitu fulani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimeweza kunanili kupelea pale, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alikuwa anaweza kuiendesha vizuri sana ile television pamoja na radio. Yeah.
Okay. ISCO, kuhamahama kwa wasanii wa bendi kwenye bendi unahisi ni nini chanzo? Huyu katoka FM Academia, huyu katoka kaingia Mapacha Watatu, huyu katoka kaenda hapa. Ni nini kinachopelekea
Bwana, mimi nafikiri tamaa. Tamaa ya pesa, kutokuwa na uvumilivu. Na mara nyingi wanawama katika mabendi hawezi kufika mbali. Yule mvumilivu anayevumilia alipotoka, huyo ndio mtu ambaye anaweza kufika mbali. Umeona, tamaa ya kutaka pesa, ya kutaka mafanikio kwa haraka, unakuta kwamba mtu ndiye anampelekea kuwa hivyo. Akishatangaziwa dau, bwana mimi nakuogea milioni 2, achana na Bogos au achana na bendi fulani. Akicheki milioni 2, akicheki unalipwa kiasi fulani. Lakini hajui kwamba ile ile milioni 2 inakuja kumsababisha yeye kumrudisha tena chini. Sababu huyu anamgea milioni 2 dakika ya mwisho na gani vipi anaweza akambwaga akamtafuta mtu mwingine. Afu akaja kukumbuka kule alipotoka, ambaye mtu ambaye alikuwa anamsaidia vizuri, iko kidogo alichokuwa nacho, mwisho wa siku anaweza akaja akapata kikubwa, atakuja kukifikiria na kukijutia sana. Tamaa. Yeah.
ISCO kwenye muziki wa bendi?
Umoja upo vipi kwenye sanaa? Mfano Bongo Movie wana umoja wao, umoja kwenye mziki wa bendi sana sana nyie wasanii wa band music upoje?
Mimi nafikiri tuna umoja pia. Umoja upo, tunashirikiana kwa vitu, baadhi ya vitu, japo ndio vile kuna wengine hata mabifu yao kwa sababu ya mambo yao wenyewe alipotoka huko.
Nani huyu analeta mabifu ISCO mzee?
Huyo kichwa siwezi kumtaja kwa jina. Anatambulika kwa jina la Kichwa. Yeah. Kichwa, nikizungumzia Kichwa nadhani utakuwa unamfahamu. Bichwa Boga, naweza kumuita hivyo. Yeah.
Bwana ISCO, Watanzania wanakutazama kupitia Mtanzania Digital, waonyeshe kama wewe ndo mwamba ISCO.
Naona nipo gizani, japo mbala mwezi angaza, hunipavyo thamani, penzi lako lanishangaza. Moyoni we ni ramani, samahani nikikukwaza, kwako nahisi amani, roho yangu waiparadha. Kwenye chuki ongeza upendo, mumeo uniponye, kwa nyuki asali lengo, miua si unatambua, mimi kwako sijiwezi. Panapojua wendo nyota mbala mwezi, oh mama twende mimi nawe hii safari, usiniache utanikatiri. Ya bwana, hii ni nyimbo yetu mpya inayotambulika kwa jina la Twende. Na unaweza kuipata katika YouTube channel yangu inayoitwa kwa jina la ISCO Yeye. Ya, ingia na uweze kusubscribe. Pia usikose kusubscribe katika channel ya Tanzania Digital. Ya, pia siwezi kumsahau dada yangu Robi Chacha. Ya, namshukuru sana kwa support yake aliyoweza kutupatia. Thank you.
Bwana ISCO, tumalizie faster faster mwishoni kabisa, neno gani au kitu chochote unachotaka kuongea kupitia Mtanzania Digital raia wanakutazama sasa hivi?
Bwana, kikubwa nataka kuambia raia pamoja na Tanzania kwamba waweze kukaa kusupport mziki wa dansi, waweze kukaa kusupport vipaji vya vijana kama sisi ambao tulikuwa ndani ya Bogoss na vijana wengine waliokuwa mtaani ambao bado hawajaweza kupata fursa. Ya, kwa sababu support yao ni muhimu sana na kuweza kuendeleza vipaji na kuweza kufika mbali. Mimi naamini waweza kutusupport tutaweza kufika mbali kama waweza kufika wenzetu. Yeah.
Bwana huyo anaitwa ISCO all the way toka Bogoss Band. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Asante sana kwa director. Of course ni Imani, sio wile. Akusisitiza tu usiache kusubscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital.